شكرا يا ربي، شكرا.
Katika moyo wa Afrika Mashariki kuna taifa linalong'aa kwa umoja, amani na maendeleo ya taifa, linalosimama imara, likiongozwa kwa busara na uongozi thabiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu katika hadithi ya mafanikio na fahari ya Watanzania.
نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya, na nikukaribisha katika kipindi hiki maalum kabisa cha kuwatembelea watu ambao vijana ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ama zile fursa mbalimbali za kiuchumi ambao pia zinawezeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mikopo ambayo haina masharti magumu. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya, ambapo nyuma kamera yupo Nuhu Kasim Stima. Sasa hapa nipo katika eneo la Kisoko ambapo leo hii nataka nikuonyeshe vijana ambao wananufaika, ama vikundi vya vijana ambao wananufaika na mkopo wa serikali ambao wanafuga samaki kwa kupitia vizimba. Ni hapa katika eneo la Kisoko iliyopo hapa mkoani Mwanza. Utaweza kusikia na kujionea mengi na mengi ambayo yanazungumzwa na vijana hao ambao wananufaika pia na ufugaji wa samaki kupitia vizimba, lakini pia baadhi ya wateja ambao wanafika kununua samaki hapa katika eneo la Kisoko. Nyuma kamera Nuhu Kasim Stima, mimi jina langu ni Zuberi Mgaya. Ambatana nasi ili uweze kufahamu mengi na mengi ambayo yanaendelea hapa katika eneo hili la Kisoko. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, tumefika sasa hapa kuzungumza na miongoni mwa vijana ambao wamenufaika na fedha za mkopo kutoka serikalini chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kama nilivyokujuza hapo awali kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetenga kiasi cha takriban bilioni 7 kwa ajili ya kuwawezesha vijana kufuga samaki kupitia vizimba katika maziwa makuu yaliyopo hapa nchini Tanzania. Sasa hapa nipo Kisoko kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamenufaika wao na fedha hizo za serikali kufuga samaki kupitia vizimba. Habari
Salama, habari yako?
njema, majina yako?
Naitwa Filipo Jacob.
Sasa wewe ni miongoni mwa vijana ambao wamenufaika na mkopo wa serikali.
Yes, ndio.
Sasa awali kabla ya kupata mkopo huo wa serikali kuweza kuwawezesha nyinyi kufuga samaki kwenye vizimba ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri sana kiuchumi, hasa kwa vijana. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu kwa msaada wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mambo ni mazuri hasa kwa vijana. Tumepata fursa za kutosha, vijana wameajiriwa hapa wengi wa kutosha, na kipato ni kikubwa kwa upande wa vijana.
Sasa ni changamoto zipi ambazo huwa mnazipitia wakati mnaendesha shughuli zenu hizi za kufuga samaki kupitia vizimba?
Changamoto zipo, kuna wakati wa samaki zinatoroka kwenye vizimba, neti kuchanika au gharama za vyakula kupanda bei. Changamoto ni nyingi.
Na wakati mnafuga sasa samaki pengine kupitia vizimba, kuna baadhi ya watu pengine hawana uelewa. Tumeona serikali imesema kuna vijana takriban 308 ambao watapatiwa mafunzo na serikali kuhakikisha wanafuga samaki kupitia mfumo huo wa vizimba. Ni wakati gani ama ni muda gani ambao mnatumia sasa samaki mpaka pale awali mnapokuwa mmetega labda hiyo mitego yenu hivyo vizimba na mpaka mnavuna, ni muda gani ambao mnatumia?
Tunatumia miezi 7 hadi 8 ndo tunafuga samaki, zifikia miezi 7 hadi 8 tunavuna. Yes.
Na wakati mnavuna hao samaki pengine matarajio au labda kama mmeshawahi kuvuna kwa mara ya kwanza, wanatokaga samaki wangapi labda kwa siku, yani zile kilo ambazo mnauza?
Tunaweza tukauza samaki wa kutosha kulingana na uhitaji wa wateja ambao wapo siku hiyo. Tunaweza tukauza tani 2, 1.5 kulingana na wateja tuliopata siku hiyo. Lakini uhitaji wa samaki unakuwa ni mwingi sana kila siku.
Na vipi kuhusiana na mwitikio wa wateja ambao wanafika hapa?
Kwa kweli tunashukuru Mungu, wateja ni wengi na uhitaji ni mwingi wa kutosha kabisa. Yes.
Na changamoto labda ya ulinzi ipoje? Kwa sababu tunajua panapofuga samaki, japokuwa nimeona ndio kuna vibanda hapa nafikiri ni vya walinzi. Sasa hebu jaribu kuelezea zaidi, pengine mtazamaji aweze kufahamu mfumo wa ulinzi hapa upoje.
Yes, ulinzi tunao, tuna walinzi ambao wanalinda muda wa usiku, wanakuwepo, wanaondoka asubuhi. Ulinzi upo wa kutosha. Ulinzi upo.
Na huwa kwenye mfumo huo wa ulinzi mnapeana zamu nyinyi wenyewe au kwamba kuna watu maalum ambao mmewaajiri?
Kuna watu maalum tumewaajiri kwa ajili ya hiyo kazi ya ulinzi. Ndio.
Sasa pengine kwa hiki ambacho serikali imekifanya, wanasema walau pengine hata ukipewa basi utoe shukurani. Ni zipi shukurani zako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan?
Mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada ambao aliweza kutoa hasa kwa vijana. Vijana wengi tulikuwa tuko mtaani hatuna kazi, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi vijana wengi wako mahali hapa wanafanya kazi na kipato tunapata kabisa vizuri. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana.
Na ni upi sasa wito wako pengine kwa vijana wengine wa Kitanzania kuweza kuzichangamkia fursa mbalimbali za maendeleo hapa nchini ambazo zinatolewa? Kwa mfano hivi sasa mmewezeshwa na serikali kupata mkopo ambao unasaidia, mkopo ambao hauna masharti magumu. Mnafuga samaki kupitia mfumo wa vizimba na mnaingiza kipato chenu binafsi pamoja na serikali, kwa sababu mnalipa zile pesa ambazo mnazitoa.
Yes, mimi vijana niwatoe hofu, niwatoe hofu. Hii ni fursa ambayo mama ameleta kwetu kama vijana. Nafikiri sisi kama vijana itakiwa tuchangamke, hii fursa tuitumie kwa sababu mama ametupa na sisi inatakiwa tuifanyie kazi. Nafikiri vijana ni watoe hofu kabisa, ni kazi safi, kazi nzuri na kipato kipo. Tunawakaribisha sana vijana wasiwe na hofu kabisa. Yes.
Sasa tunafahamu kwamba walau pengine miradi kama hii ambayo ama kuwezeshwa huku ambako mmewezeshwa nyinyi na serikali, lazima tuwe na amani ya kutosha ili hata shughuli zetu ziwe zinaendelea, kwa sababu ikiwa hakuna amani huna hata huo muda wa kukaa pengine na kuangalia hata hicho kizimba chako ambacho pengine unafanyia hizo shughuli. Amani ni kitu cha msingi. Ni upi wito wako kwa jamii kutunza amani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi ningewashauri wananchi wenzangu au Watanzania wenzangu, kikubwa tulinde amani ya nchi yetu ambayo Mungu mwenyewe ametupatia ili tuweze kuendelea vizuri na mafanikio kama haya endelee kuwepo. Pia tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu amtunze.
Sawa sawa. Umezungumza vyema hapo, nimekusikia ambacho umekuzungumza. Wakati mnatengeneza hivi vizimba vyenu, mbali na kwamba mmeshapatiwa elimu, huwa mnavitengenezea wapi sasa kwamba mnakitengeneza ili pengine muende mkakitege?
Yes, sisi tuna eneo letu hapa, tuna mafundi wetu wanakuja kutengenezea hapa. Tuna sehemu ya kutosha, japo imebana ni kidogo, lakini eneo tunalo la kutengenezea hivyo vizimba lipo hapa hapa. Yes.
Sasa kwa huyu kwa maana kwamba mnatengeneza hapa hapa alafu vina
Yes, kishamaliza kutengeneza hapa tunaingiza ziwani kwa ajili ya kuanza sasa ufugaji rasmi. Ndio.
sasa pengine mamlaka ya hali ya hewa huwa mnafuata pengine maelekezo yake, kwa sababu hapa ni kwenye maji, licha kwamba pengine hata sio mbali sana, sio kwamba unaenda umbali mrefu, lakini ni vyema pengine kufuata. Vipi kuhusiana na elimu hiyo, au kuna elimu ambayo mmepewa pia kuzingatia hali ya hewa?
Yes, elimu tunapata na kuna wataalamu waliobobea nayo masuala ya hali ya hewa ya kwenye maji, tunasikiliza maelekezo kutoka kwao. Tunafuga kulingana na maelekezo yao.
Sasa cha mwisho pengine ungependa kukizungumza kwa vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za maendeleo ambazo wanawezeshwa pia na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mimi langu ni moja, ni kwamba nawakaribisha sana. Wasiogope, mama yetu ni mtu wa watu. Wasiogope, wachangamkie hizi fursa, tufanye kazi. Tumechoka kuwa vijana wa hovyo wa mtaani, tufanye kazi ili tuweze kusonga mbele. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru pia, karibu pia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, ni kijana huyo ambaye amezungumza hapa namna ambavyo wao wamenufaika na mkopo kutoka serikalini kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambavyo wamewezeshwa hapa kama nilivyokujuza hapo awali kwamba takriban bilioni 7 zimetengwa katika mwaka wa fedha 2025/26 pale ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani alikuwa akijibu swali lile pale bungeni la mbunge wa Bukoba Vijijini. Wakati analijibu lile swali basi akaainisha hayo yote kwamba, nakumbuka ilikuwa Februari 3 ya mwaka huu 2026, akazungumza pale kwamba kuna kiasi hicho cha fedha ambacho kimetengwa kuwawezesha vijana wa Kitanzania hususan katika haya maziwa makubwa kufuga samaki kupitia vizimba. Na vijana kama hivyo ambavyo mmemsikia hapa amezungumza jinsi ambavyo wao wamenufaika na mkopo huo, lakini kwa namna ambavyo wanaendesha shughuli zao hapa za kufuga samaki kupitia mfumo wa vizimba. Endelea kusalia nami. Jina langu ni Zuberi Mgayo, nyuma kamera yupo Nuhu Kasim Stima. Tutakujuza yote na yote yanayoendelea hapa kuhusiana na ufugaji wa samaki kupitia vizimba.
Na mtazamaji, ni heka heka ambazo zinaendelea hapa Kisoko, ambapo ndipo Kisoko hapa ambapo wafugaji wa samaki kutumia vizimba wanaendelea hapa na shughuli zao, lakini pia wateja waliofika hapa wapo hapa ambao wamekuja kununua samaki kwa ajili ya biashara zao mbalimbali. Sasa hapa nipo na mzee wangu. Habari?
Na nzuri.
Majina yako pengine kwa faida ya mtazamaji.
Mimi naitwa Bwana Kasongo Mkama Mwibule Msiba.
Sawa sawa. Wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Luchere, ila sio Luchere hii hapa, Luchere Ziwani.
Sawa sawa.
Kata Luchere hii.
Sawa sawa. Sasa umefika hapa, kipi ambacho hasa kimekuleta hapa?
Mimi nimekuja hapa kama mteja wa samaki. Samaki ambao hawana shida, samaki salama, samaki ambao hawana bugudha. Unafika hapo, unatoa oda yako, unavuniwa, unaondoka kwa kilo ambazo zimeshapangwa, unapika. Hakuna shida kwa kweli.
Sasa mzee, hiki kilichofanywa hapa ni uwekezaji pia serikali kwa kuwawezesha vijana ambao wamewezesha kufuga samaki kwa kutumia vizimba. Pengine wewe kwa jinsi ulivyoona hapa biashara ambazo zinaendelea pengine unafika fika hapa mara kwa mara, kipi ambacho pengine serikali unaweza kaiambia ama pongezi kwa serikali kwa hivi ambacho wamewezesha, kwa kile ambacho wewe unanufaika?
Kwanza pongezi kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kusupport huu mradi. Huu mradi ni endelevu. Hapa kuna vijana kama hawa ambao tunawapa samaki sasa hivi, ni vijana ambao wamejiasosati wakaweka kikundi chao, wanafanya ufugaji endelevu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali nani, Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye nini ilani yao ya uchumi wa bluu.
Sawa sawa, pengine kuna baadhi ya vijana wanashindwa kuzitumia fursa za serikali kama hivi kuwezeshwa kwa mikopo kuendeleza shughuli zao kama hivi hii ya ufugaji wa samaki kupitia vizimba. Ni upi wito wako kwa vijana na jamii kwa ujumla kuchangamkia fursa za serikali?
Hiyo sasa kwa vijana waendelee kupewa elimu. Elimu najua inakuwa hapana. Hasa hasa kwa vijana wanamaliza vyuo, wanakuja kwenye mitaa huku, yaani watu elimu hii itolewe isambae mpaka kuanzia kwenye mashine, kwenye matawi huku, kwenye vyuo. Maana hapa kuna baadhi ya wanachuo wako hapa wanafuga. Kuna hawa watu wa BBT, si najua wamewezeshwa. Kwa hiyo elimu iende iwe pana sana. Kingine labda niombe tu, mimi mwenyewe ni mfugaji, nimekuja hapa kama mteja leo, lakini ni mfugaji. Na mimi na vizimba vyangu, si ndio viwili huko Luchelele. Kwa nione tu Mama Samia aangalie utaratibu ya kuwezekana vifaranga. Kwa kweli vifaranga ni shida sana. Kati ya vitu ambavyo vinatusumbua ni vifaranga. Kwa hiyo vifaranga mtu unaweza ukachukua keji zako ukaziweka ziwani na neti, ikakuchukua almost labda mwezi mmoja ndio vifaranga uvipate. Kwa hiyo upatikanaji wa vifaranga ni shida sana. Kwa hiyo nafikiri wizara husika na husika na mambo haya iweke ubunifu wa kutengeneza uwezekano wa kupatikana kwa vifaranga. Chakula bila shida. Tutaiomba serikali tu baadaye, labda naongea sasa hapa kama mfugaji, sio kama mnunuzi tena, ambayo sasa watuwezeshe namna ya pembejeo, yani watupunguzie kuna pembejeo kama ilivyokuwa wamefanya kwenye pembejeo ya mbolea, hata kwenye chakula cha samaki watuwekee huo utaratibu wa pembejeo fulani ili bei yetu isiwe juu sana.
Ndio.
Mambo mengine ni salama, sisi ni wafugaji vile vile tunalinda rasilimali ya ziwa letu, kwa hiyo tuko pamoja na serikali.
Aya, sawa sawa. Nimekusikia sana mzee wangu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha pengine hata hawa vijana wanafurahia ama wananufaika na mkopo huu kutoka serikalini ni kwa sababu tu ya uwepo wa hali ya usalama wa kutosha, amani ipo ya kutosha. Ni upi wito wako kwa jamii kuendelea kutunza amani ili kupiga hatua mbele zaidi za kimaendeleo katika taifa?
Watu unajua ile eneo tunajua sasa hivi hili ni eneo tengefu, limepimwa na serikali, likapimwa. Yaani hawaendi hivi hivi hapo. Kuna utaratibu mpaka ukaja kuwekeza hapo. Kwa hiyo amani ipo hapa. Ipo ya kutosha. Sisi wananchi tu tuendelee kushikamana na serikali yetu kuendeleza kusukuma gurudumu zima la ufugaji wa samaki kwenye vizimba.
Sasa ni wito gani pengine pia hata unaotoa kwa serikali, kwa vijana ama wananchi kwa ujumla kutunza miradi ambayo inatekelezwa pia na serikali?
Ala, vijana wengine unajua sasa wasiwe na tamaa zile. Unajua wengine wanapewa mikopo hii wanaitumia, yaani wanaitumia tofauti na maelekezo. Wafuate maelekezo, baadaye watavuna ulichopanda. Lakini ukiwa na haraka basi ndio hivyo. Lakini ukitaka kufuata taratibu za maana huu ufugaji huu asilimia naweza kama 95 ni sayansi. Na vijana wa sasa hivi wanasema digitali, ni wasomi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuendeleza huu nani. So kama wakwetu sisi unaenda unatupa manyavu yako huko, jioni nisaidie Mungu utapata samaki wawili watatu. Au hapo unapanda samaki labda 35,000, si ndio? Let's say. Utakachovuna kuna mataiti labda samaki labda asilimia 5-10. Lakini the rest utakuta samaki wale wale. Cha msingi ulishe vizuri, usimamizi mzuri, at the end wateja kama wapo utavuna, utafanikiwa na maisha yataenda.
Sasa mimi
Na ndio mojawapo ya Ya kujiajiri mwenyewe. Vijana wajiajiri kutumia kutokana na hii nani, hii miradi kama hii hapa.
Sawa sawa, mimi nimekusikia sana mzee wangu, na bila shaka hata pia mtazamaji naye amekuelewa kwa utuo zaidi. Ni kipi cha mwisho pengine ungependa kukizungumza kwa serikali pengine kama ushauri, lakini pia ushauri kwa jamii na nasaha zako pia kama mzee sasa?
Kwa age yangu mimi hii kitu ni kigeni, si ndio? Kwa umri wangu ni kigeni sasa hivi. Lakini kwa vijana nyinyi sasa, kwa vijana ndio watakao wachangamkie hizi fursa. Maana ni fursa ambayo inakuja katika mfumo wao, umri wao, age yao, kwa hiyo haina shida. Inaenda kisayansi, watu wanaelimika sasa hivi. Sio kama sisi zamani, unatoka hapa labda unapiga kasia almost unaenda kulalia katika kisiwa kale kule mbali. Inachukua masaa 15. Lakini hapa unalisha mara 4 kwa kutwa, unaenda nyumbani. Haya, hapa kuna makamera. Kwa hiyo hakuna shida. Cha msingi tu serikali iangalie kwenye upande wa vifaranga. Hilo ndio swala gumu sana la watesa. Ubora wa vifaranga na vyakula, angalau watulegezee nini zile gharama ndogo ndogo, angalau ziwe na uwezekano wa kutununua. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, huyo ni miongoni mwa wateja ambao wamefika hapa katika eneo hili la Kisoko ambapo ndipo ufugaji wa vizimba unaendeshwa hapa na vijana mbalimbali ambao hapa wanaendelea na shughuli zao. Hapa na wateja wanaendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba wananufaika na hiki ambacho kinaendelea hapa. Ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na vijana, lakini kupitia kwa fedha za mkopo ambazo wamewezeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wanaendelea kuwezeshwa vijana kupitia wizara hiyo ya mifugo na uvuvi chini ya Daktari Bashiru Ali Kakulwa pamoja na naibu wake waziri Ngwasi, Mheshimiwa Ngwasi Damasi Kamani. Hapa endelea kuambatana nami, bado nitakujuza ama nitakuonyesha hapa kile ambacho kinaendelea kufanywa hapa na baadhi ya vijana ambao wameamua wenyewe sasa kujiajiri. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, sasa tupo hapa kwenye mtumbwi huu kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamenufaika pia na mkopo huu wa serikali, lakini pia vijana ambao wamepata vibarua hapa kuhakikisha kwamba wanaenda kuchukua samaki pale kutoka kwenye vizimba na kuja nazo kutoka nazo nje. Sasa nipo na kijana, nipo kati kati sasa hapa kwenye maji. Habari kijana?
Ni nzuri.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Elisha Laban kutokea ndani ya Mwanza.
Ndani ya Mwanza. Sasa Elisha, unanufaika vipi hapa na hawa vijana ambao wao wamepewa mkopo na serikali? Wewe kama kijana sasa na wewe hapa unanufaika vipi?
Mi kunufaika kwangu, napewa kazi hapa, nafata samaki huku kwenye kizimba, naleta hapa watu wananunua. Ndo hii ni kama ajira yetu sisi vijana ambao hatujaajiriwa.
Sawa sawa. Pengine unawaambia nini sasa vijana wengine ambao wao wamekaa tu nyumbani hawajishughulishi eh?
Na washauri tu na wao waje wakafanya hii kazi, maana hii kazi ni nzuri inatuingizia kipato, maana wengi wanapatia hapa matumizi ya nyumbani na nini. Ndo kama hivi sasa hapa tumemalizia, tunataka tuende huko nyumbani.
Sasa uzoefu umeupata wapi wewe kuendesha mtumbwi hapa, kupiga, nasema kupiga kasia? Sasa uzoefu umeupata wapi?
Nilifundishwa na kaka yangu tangu niko mdogo mpaka ingali umri huu. Najua kila kitu, kuogelea nini, kupiga kasia, maana kwa humu na uwezo wa kubeba hata tani kwenye mtumbwi kama inaenea.
Sawa sawa. Ni zipi pengine pongezi zako kwa serikali kuwawezesha vijana hawa ambao wamenufaika hapa na mkopo kutoka serikalini kuweza kufuga samaki kupitia vizimba? Pongezi zako kwa serikali ni zipi?
Naipongeza sana serikali kwa kufanya hii kazi. Tunawashukuru sana maana walifanya kazi kubwa.
Sawa sawa. Ni upi sasa wito wako pengine kwa vijana wa Kitanzania kutunza amani, kwa sababu unaona hivi sasa tupo juu ya mtumbwi hapa tunatembea ziwa Victoria hili kwa sababu tu kuna amani, lakini kusingekuwa na amani pengine tusingekaa humu kwenye maji humu. Upi wito wako kwa vijana kuendelea kutunza amani ya nchi?
Wajitokeze, waje tufanye hii kazi.
Amani, wala watu watunze amani ya nchi, wasilete vurugu, fujo fujo nini. Ni upi wito wako?
Wito wangu ni kwamba yani hapa kunalindwa sana. Yani kuko vile ndo maana watu tu wanaruhusi, maana hapa unaruhusiwa kupanda mtumbwi kwenda popote. Ila inabidi upande mtumbwi kama una kitu huko unaenda kufanya. Maana haturuhusu watu kuingia hivi hivi, maana unakuta mtu anaweza kaenda kule afu mtu akikuta keji yake imetobolewa, Inakuwa kesi kwa mtu aloingiza mtu huku. Kwa mpaka we wanakujua hapa, unaweza ukaenda huko na nini kushangaa huku. Ila sisi kama wazoefu wa hapa tunaenda tu tunalisha, tukimaliza kulisha tunakuja. Kama vitu kama hivyo.
Okay, sawa sawa. Pengine kwa hiki ambacho anakifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wewe unampongeza vipi, mbali tu na mradi huu ambao vijana wanawezeshwa kufuga samaki kupitia vizimba, lakini pia utekelezaji pia wa miradi mbalimbali ya kimkakati, pengine unampongeza vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nampongeza maana alifanya vizuri. Maana si kipato chetu tunapatia hapa hapa, hamna sehemu nyingine ya kupata kipato hichi tunachokipata hapa. Nampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, aendelee na moyo wake huo huo, kutunufaisha sisi vijana tukaendelee kufaidi.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, ni kijana huyo ambaye nipo naye juu ya mtumbwi hapa katika Ziwa Victoria katika eneo hili la Kisoko, ambapo ndipo vijana wanajishughulisha hapa ufugaji wa samaki kupitia vizimba. Wapo hapa wenyewe wanaendelea na shughuli zao. Sasa leo hii tumewatembelea hapa kujua namna ambavyo wanaendesha shughuli zao. Okay, na mtazamaji wa Mahaasin TV, hivyo ndivyo tunahitimisha hapa, kama ulivyosikia hapo baadhi ya vijana, lakini umeweza kujionea pia hicho ambacho wamekizungumza hapa, ambao wanajishughulisha na shughuli hizi za ufugaji wa samaki kupitia vizimba. Lakini kumbuka pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi mnamo Februari 3 ya mwaka huu 2026 pale bungeni jijini Dodoma iliahidi pia kutenga kiasi cha shilingi bilioni 7 za Kitanzania kwa ajili ya kuwawezesha vijana hao, vikundi vya vijana ambao watanufaika na fedha hizo kufuga samaki kupitia vizimba, ambapo pia ameanzisha programu ya BBT uvuvi. Hiyo wanaonoa vijana ama wanatoa mafunzo mbalimbali kwa vijana ambao watashughulika na shughuli hizi za ufugaji wa samaki kutumia vizimba. Naam, sasa hapa mtazamaji wa Mahaasin TV nimefika katika eneo la Sabasaba ambapo hapa nimekuja kuzungumza na miongoni mwa wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kuranda hapa mbao, ambapo yeye mwenyewe ameamua kujiajiri binafsi. Sasa tunakuja kuongea naye hii leo, ambapo nyuma kamera yupo Ramadhani Idi Limu pamoja na Nuh Kasim Stima. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya. Ambatana nasi kabisa ili kuona kile ambacho atakizungumza kuhusiana na namna ambavyo vijana wanaweza kujiajiri wenyewe kwa ujasiriamali mbalimbali kupitia nyanja mbalimbali za kiuchumi. Ambatana nasi moja kwa moja tukuonyeshe ama tukujuze kile ambacho atakizungumza. Naam, sasa mtazamaji wa Mahaasin TV nimefika hapa ambapo ni eneo hili la Sabasaba wanapojishughulisha hapa wajasiriamali, ambapo wakiongozwa na Bwana Godwin Omolo. Habari?
Salama kabisa, za kwako?
Njema sana. Bwana Omolo, nimefika leo hapa ofisini kwako.
Karibu sana, karibu sana bwana.
Sawa sawa. Mahaasin TV tumekutembelea kujua shughuli zenu namna ambavyo mnazifanya hapa katika eneo hili la Sabasaba. Kikubwa tunataka kufahamu sasa kwamba mtu amfahamu kwanza Godwin Omolo ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Godwin Omolo, sawa? Wanapenda kuniita kwa jina la Omolo kwa sababu ndio limezoeleka. Jina la kikazi wanasema jina la kikazi Omolo Omolo, kwa sababu unajua hilo nao ni Ujaluo. Omolo Mjaluo kabisa piwa.
Sawa sawa. Sasa Omolo, shughuli gani kubwa hasa ambapo hasa mnazifanya hapa katika majukumu ya kila siku?
Hapa hivi tunashughulika na mambo ya mbao yote kiujumla, kama vile kutengeneza makabati, kutengeneza vitanda, kutengeneza meza, hizi kitchen cabinet hizi, milango, frame, yani shughuli zote ambazo zinahusiana na mambo ya mbao tunadili nayo.
So, na wakati naingia hapa sikutarajia, nimeona watu wengi sana, vijana ni wengi hapa. Ni kwa namna gani pengine vijana nao wanajiunga hapa katika eneo lenu hili la kufanyia kazi?
Ni sehemu mojawapo ya wao kujiunga kuweza kupata knowledge. Maana unajua knowledge ni kitu ambacho kidogo kinamfumbua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alafu ukizingatia pia kwamba vijana wengi asilimia kubwa unakuta hawana watu wa kuwashika mikono. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuwavuta kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana elimu sio kwamba ndio kila kitu. Ukizingatia kwamba hata mimi mwenyewe hapa hivi ni degree holder tena from University of Dar es Salaam. Nimemaliza pale 2013.
Shahada.
Shahada tena ya BA ni statistics 2013 nimeingia pale UD, lakini baada ya kutoka nimehaso sana, nimetembea sana na mabahasha. Mwisho wa siku nikasema nyumbani huku watanichoka, ngoja nijaribu kutoka. Unajua elimu ya kitaa bana, ukitoka mtu anakuogopa kwanza, wakawa wanasema yule na elimu yake kweli ataweza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo wengi waliniogopa, wakawa wanasema, wanaambizana bana, elimu huyu hapana hapana. Lakini kuna watu walinizoea, nikamwambia bana, mimi popote nafiti. Nilianza paka kubeba matofali, kupakia ile, nilipakia sana haya matanga stone haya na nini, lakini baadaye nikaja nikasema bana, nenda unisaidie, nikawa nasaidia hivyo hivyo, lakini nikawa nasaidia huku nalenga kwamba sio hela, nipate ujuzi kulingana na sehemu ambayo nitakuwa nimeitwa. Kwa hiyo nilipokuwa nimeitwa sehemu yote, nilikuwa naenda najifunza chochote kile ambacho nimeitiwa kule.
Sasa Omolo, wakati huu ambapo mtazamaji wa Mahaasin anakutazama, umezungumza hapo kwamba una shahada pia ya takwimu ambayo umepata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 2013. Ni wakati gani mgumu ambao ulipitia na ni wakati gani ambao uliamua sasa zaidi kujikita kuanza shughuli hizi ambazo ni za kujiajiri wewe mwenyewe binafsi?
Kipindi kigumu ni ile tu baada ya kutoka katika elimu ya chuo kikuu. Baada ya kutoka pale niliamini kwamba mimi ni mtu wa ofisini, na nikaamini katika bahasha kwamba nikizunguka na bahasha wakaona vyeti vyangu, wakaona uwezo wangu, haitokuwa na tabu. Lakini baadaye kadri muda ulivyokuwa unaenda nikagundua hapana, hivi nitaendelea kusafu mpaka lini? Kwa sababu sijui ni nani atanipa kazi lini. Hicho kipindi kilikuwa kigumu sana. Alafu ukirudi nyumbani wanakuambia vipi, hujapata, unaendaje, utafanyaje? Kwa hiyo wakaona yule amesoma lakini hana kazi, yani elimu yake haimsaidii. Kwa hiyo sasa ile kauli ndio ilikuwa inanichochea mimi kutoka sasa nyumbani kwenda kufanya chochote ambacho nakutana nacho mtaani.
Sasa mimi nikushukuru Omolo. Sasa tunafahamu katika eneo lolote la biashara, mataifa yote duniani, tunafahamu miongoni mwa vitu vinawezesha pia hata wajasiriamali watu binafsi kuweza kujiajiri, lazima kuwe na mazingira mazuri ambayo yanasapotiwa pia na serikali. Ni namna gani ambavyo sasa hapa mnanufaika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine katika mikopo ambayo inatoa, kuna mikopo ya 10% kwa vijana ambayo inatolewa, lakini pia katika fursa mbalimbali ambazo zipo zinatolewa na serikali?
Ni kweli ile mikopo inatolewa na mara nyingi wanatuchukua katika vikundi. Tumeshatengeneza vikundi mara kadhaa. Unajua mimi sio kwamba nategemea kazi hii moja, nina kazi nyingi kutokana na kwamba baada ya kumaliza chuo nilikuwa nikiitwa, vijana wanasema ndondo. Yaani unacheza ndondo yoyote ile hapa na pale. Kwa hiyo sasa nikajikuta nimejua kazi nyingi tofauti tofauti ambazo kuna hii kama hii ambao kuna kufunga haya majipsum, kuna kudesign hizo gypsum maua hayo, sawa, kuna aluminium, karibia nyumba kiujumla nikiiona hivi nakwambia kwamba hii naitoboa nafanya 1 2 3. Sasa tukawa tunajiunga kadri siku zilivyokuwa zinasogea. Tukawa tunajiunga, tunaenda tunaomba mikopo.
Omolo, mbali na hiyo mikopo ya 10%, lakini tunafahamu hapa katika mkoa wa Mwanza ipo pia fursa nyingine ya vizimba, ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Pengine ni jinsi gani nyie kama vijana mmejaribu kuifuata fursa hiyo, au hata wale ambao pengine unaishi nao, vijana ambao unaishi nao, namna ambavyo unawatengenezea mazingira sasa kuweza kuzitumia fursa kama hizo?
Inawezekana na vizuri kabisa kwamba zile fursa zinapatikana na zipo. Kuna baadhi ya jamaa zetu wamechukua zile fursa wakaenda wamepewa vizimba, na unajua vizimba wametoa pia na utaratibu wake ukawa ni huo huo. Kwa saa hizi linaweza kuwa jepesi kidogo kwa sababu nilipata, unajua kuwa informed ni jambo zuri zaidi kuliko ku seek for information we mwenyewe, kwamba ukiwa una seek for information we mwenyewe na kuhitaji gharama zaidi, lakini kuwa informed kwamba taarifa zinafika inakuwa inakurahisishia gharama zingine unakuwa umezitatua.
Nilisikia kuna mikopo ya serikali ambayo ipo kwenye mabenki TAB sijui kuna mikopo ipo huko. Alafu hata hii ya halmashauri ya 10% nao nasikia kwamba wameihamisha kwamba haipo tena kwa hao ambao walikuwa wanairatibu madiwani. Imetolewa kidogo kwamba ipo kwa mkurugenzi moja kwa moja. Inaweza kuwa sehemu moja nzuri sana, kwa sababu mkurugenzi hata kama ana usiasa lakini kidogo ataangalia wananchi wake wanataka nini, na hii mikopo si imeletwa kwa ajili ya wao, inaweza kuiratibu vizuri. Naomba lisimamiwe hivyo kwa sababu ndio awamu ambayo inaendelea. Naamini hata sisi tutapata. Kwa kuwa tulikuwa tumeshakata tamaa, lakini naamini tutajaribu tena kwa sababu inatupa motisha. Kama tutakosa upande huu basi tutarudi benki.
Sasa
Naona kuna upenyo benki, kuna upenyo. Maana nina uzoefu wa kuingia ingia huko kuchukua hela kwa ajili ya miradi ya watu. Sio mbaya. Naamini kule itakuwa rahisi zaidi kuliko huku.
Sawa sawa, shukrani sana Omolo. Ningependa pengine utoe wito kwa vijana wa Kitanzania ambao labda pengine wamehitimu huko vyuoni, lakini wengine ambao pia hawajabahatika kufika vyuoni, walau kujishughulisha, kuweza kujiajiri pengine wenyewe, kujitengenezea mazingira ya kujiingizia kipato, mbali tu na kutegemea kwamba ajira za serikali.
Ni jambo gumu kidogo, ila ninachowashauri vijana wenzangu na wale ambao wapo katika elimu za juu wasiamini sana katika ajira ambazo zinatolewa na serikali, kwa sababu zile ajira zinakuja kwa watu wachache. Kumbuka kwamba kama mwaka huu kuna wanafunzi wanatoka kama 200,000, alafu ajira zinatoka kama 50,000. Kuna watu ambao wanabaki pending kama 150,000. Sasa 150,000 ya mwaka huu na mwaka kesho mtakuwa wangapi? Kwa hiyo competition inazidi kuongezeka katika swala la ajira, lakini huku katika kujiajiri kuna variety kubwa sana. Unaweza ukafanya chochote, alafu inakuacha wewe mwenyewe katika uhuru mkubwa wa kuweza kujipambania.
Sawa sawa, Godwin Omolo, umezungumza sana. Sasa ni wakati mnafanya shughuli zenu hizi za kila siku, kwamba mmefanya shughuli kwa utulivu na mnapata tenda mbalimbali ambazo mnatekeleza hapa, lakini kikubwa ni kwa sababu tu ya uwepo wa hali ya ulinzi na usalama na amani ya kutosha hapa nchini. Ni wito gani ambao unaotoa kwa vijana wa Kitanzania kuendelea kutunza amani ya nchi yao, lakini pia kuendelea kuwa na imani na serikali hii ya awamu ya sita?
Cha kwanza ambacho vijana na washauri ni kwamba wasimamie amani. Hicho ni cha muhimu. Cha pili ambacho naweza kuwakumbusha ni kwamba hamna jambo ambalo linashindikana katika meza ya mazungumzo likawezekana huko pengine.
Sasa Omolo, wakati awali unazungumza usema kuna sehemu mbili ambazo pia unajigawa, kuna upande wa aluminium lakini kuna upande huku. Sasa ni wakati gani ambao unatumia kutekeleza hizo zote?
Hizi zote zinaenda na zinatekelezeka. Unajua mwili una maajabu yake. Alafu kuna kauli moja ambayo huwa mimi naitumia kwamba kuwa professional ni ulemavu. Maana ukiwa professional kwamba unakuwa specify katika kitu kimoja. Yaani mwili wa binadamu wote, kwa mfano kama wewe ni daktari unatibu jicho tu, kuna pua, kuna mdomo, ina maana kuna vitu vingine vingi ambavyo unaweza kuvifanya umeviacha, lakini wewe umejikita sehemu moja. Ni nzuri lakini imekubana. Umekosa ule wigo mpana. Sasa mimi hivi navitekeleza kwa sababu ya kitu kimoja kwamba navijua na naofanya nao kazi, najua huyu ana uwezo wa kufanya hili, huyu hana uwezo. Kwa hiyo nitampanga yule mwenye uwezo kulingana na mradi ambao nipo nao, na huyu hana uwezo nitampanga kulingana na yule ambaye anaweza kumuongoza. Sasa mimi nitakuwa napita kuangalia, je, yule ambaye nimemwamini ana uwezo huo anamuongoza mwenzake vizuri, ili kesho hata asipokuwepo huyu mwenzake aweze kukopa. Na nikimwona kama ana roho mbaya au ubinafsi, huwa yeye namrudisha upande wangu kwamba sasa huyu hafai kukaa pale kwa sababu ana ubinafsi, anakumbatia madaraka yote. Yule ambaye hawezi namweka na mwingine tena. Kwa hiyo tunanyang'anyana hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku unakuta yule amekuwa mzuri na yeye kwenye ile nafasi, na akishaona ile tukio ambalo linatokea kwa mwenzake na yeye anajifunza, hawezi kuwa na ubinafsi. Ubinafsi ndio kitu ambacho kinafanya vijana wengi wanashindwa kufanikiwa, kwa sababu akishapata anaona yeye ndio yeye, mwingine hastahili.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Godwin Omolo.
Asante, asante.
Sasa mtu kwa pengine kwa haraka haraka kwa sekunde chache, mtu ambaye anataka pengine hata kuagiza sasa apate pengine hata ni furniture ya aina yoyote ile anataka kutengenezewa, anauliza kwa nani hapa?
Hapa hivi aje kwa Omolo. Omolo.
Yaani Omolo Furniture utapata zote.
Omolo. Huyo ni Godwin Omolo ambaye yeye ameamua mwenyewe kuwekeza hapa, ambapo ni shughuli hizi za wajasiriamali anaendesha hapa shughuli zake za furniture hapa katika eneo la Sabasaba lililopo hapa manispaa ya Ilemela hapa mkoani Mwanza, ambapo wakati wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya ambaye nimekupitisha katika yote na yote hayo uliyoyaona katika runinga yako, ambapo nyuma kamera yupo Nuhu Kasim Stima pamoja naye Ramadhani Idi Lima. Wote hawa ndio ambao wamekuletea picha angavu kabisa kuhakikisha unajionea zile shughuli zote ambazo zinaendelea hapa katika eneo hili la Sabasaba, lakini pia bila kumsahau mwandaji na msimamizi Aisar Karume wetu naye tulikuwa naye hapa katika eneo hili. Mimi nikutakie tu wakati mwema na bye bye.